Mambo vipi fans wangu, mambo vipi mwanafamilia wa Smart Media? I hope utakuwa uko poa. Kama utakuwa hauko poa, basi inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuwa poa kabisa. Back to me, mimi ni mzima wa afya, nashukuru. Alafu design kama nina vibe kama lote right, kwa kuwa wiki ndio inakwenda kuisha and tunajiandaa kuanza wiki nyingine kabisa katika mchaka mchaka wa kutafuta riziki na vitu kama hizo. Yes, leo nimekuletea story kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. As you already know, Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, hawa watu wawili bwana walikuwa katika mahusiano, lakini kwa sasa hivi zilipendwa, hakuna tena mahusiano kati yao. Lakini design kama kwa sasa hivi upepo umebadilika, upepo wa Diamond unavumia kwa Zari the Boss Lady. Yes, kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz wanaweza wakarudiana. Lakini bwana, nimekutana na kibonzo fulani hivi kwenye mitandao, nikabaki tu kucheka, nikasema aisee, waja bwana, waja ni noma sana. Kuna mtu bwana aliposti akasema, okay, tunakuona Zari sasa hivi unafanya kama unaongeza ukaribu na Diamond pamoja na familia yake nzima, tunakuona sana sana sana. Lakini bwana, wanakuambia wenyewe mwana kulitafuta mwana kulipata. Anakuambia safari hii Zari tena ukianza kupiga matukio usiende kulia BBC, uende CNN ukalilie huko. Yes bwana, kama ambavyo tunakumbuka last time Zari alifanya bonge moja la surprise mara baada ya kufanya very exclusive interview na kituo kikubwa sana duniani cha BBC Swahili kilichokopo huko London. Design kama aliongea mambo mengi sana, lakini zaidi alilia machozi. Alikuwa anamlilia Diamond na mambo kama hayo, lakini sasa hivi amesahau kila kitu. Sasa hivi kila kitu amesahau, nakwambia anajisogeza sogeza kwa Diamond. Basi watu wanamwambia mwenzangu, ndio kama hivyo, yakikukuta yakukukuta CNN tutakusindikiza. Yes, so hiyo ndio story ambayo nimeiona, ni kama kibwagizo tu, nikasema aisee, watu bwana, watu hawakosi la kusema. Yes. Okay, back to the story, back to the main story. As I told you, leo nimekuletea story ya Tanasha. Tanasha this week amekuwa akifanya interview, amefanya interview kama mbili tatu kuzungumzia yeye maisha yake, lakini pia kuzungumzia track yake ya Sawa ambayo ameitoa, ambayo inafanya poa sana, lakini pia imekuja kuleta mapinduzi kwenye muziki haswa wa huko nchini Kenya. Yes, amekuwa on trending katika nchi za Afrika Mashariki, lakini tu kitu cha zaidi na kitu cha kumpongeza, track yake imeenda mbele sana, imevuka miamba, imevuka kona zote za dunia. Design kama kwenye nchi za Uarabuni amepata fan base za kutosha, amepata wasikilizaji wa kutosha sana, lakini pia hii track imefanya ongeze viewers, subscribers kwenye YouTube channel yake wameongezeka sana. Hii nyimbo ya Sawa ikawa imeleta mambo mengi sana, imeleta patashika. Yes, Tanasha akawa anamuomba mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz, anamwambia naomba basi unisaidie kuposti, unisaidie kushare, mbona mimi nimeshare karantini ya kwako na vitu kama hizo, unafahamu eh? Hizo ndio story ambazo zilikuwa zina trend sana, lakini pia alishawahi fanya interview akaelezea maisha yake muziki na maisha yake alipokuwa na Diamond Platnumz. Yes, design kama alifunguka mambo mengi sana, lakini pia I'm sure kwamba hiyo story nilikuletea hapa hapa, right? Yes, so kiachana na hiyo interview, Tanasha amefanya interview nyingine na kuendelea kusanuka na kukisanua yale ambayo alikuwa anayapitia katika mahusiano yake. Right? Mimi naweza nikasema mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz ni Tanasha design kama sasa hivi anafunguka sana ukifanisha na wanawake wengine wote ambao walishawahi kuwa na Diamond, right? Ukizungumzia, ukiangalia Zari alipotoa tu ile airtime na BBC akaongea aliyoongea, then baada ya hapo hakuongea tena. Ukija kwa Hamisa Mobetto naye pia alishawahi kuongea mara mbili mara tatu, lakini baada ya hapo hajaongea tena. Lakini ukija kwa Tanasha, design kama hili kalishikia bango, right? Yani kila interview ambayo anaifanya lazima ataongelea kuhusiana na mambo ambayo alikuwa anamfanyia Diamond Platnumz. So wajuju wa mambo anasema alikuwa anapitia humiliation. Yani alikuwa ananyanyasika jamani, alikuwa ananyanyaswa na kunyanyasika juu. Hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anakipitia. Yes, so kupitia hiyo interview ambayo aliifanya Tanasha amekisanua na kusema kwamba kuna event moja ambayo Tanasha alikuwa ameiandaa ya kuzindua EP yake iliyofanyika huko nchini Kenya. So guess what? Kumbe bwana, event ambazo ni za Tanasha ambazo yeye anakuwa anaziandaa, Diamond ukimuona pale basi anakuwa analipwa. Can't you imagine? Kwamba Tanasha alikuwa anamlipa Diamond ili aonekane kwenye event yake. Nadhani hiyo event tunaikumbuka, kama unakumbukumbu vizuri tunakumbuka hiyo event ilitokea, alikuwa anaandaa EP yake, alikuwa anaizindua, alifanya show, yes, huko Kenya, lakini Diamond Platnumz mwisho wa siku kwenye dakika za mwisho kabisa, wenyewe kwamba kwenye dakika za 90, yani mpira unakwenda kuisha. Lakini pia Diamond Platnumz ndipo akasema kwamba amepata dharura, kwa hiyo hataweza kuwepo ama hataweza kushiriki kwenye hiyo app, kuizindua hiyo app ya Tanasha, right? Yes, hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kime happen. So Tanasha amekisanua na kusema ya kwamba katika kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, kama ulikuwa unamwona Diamond, kama kwenye ile nyimbo ya Gere umemwona Diamond alikuwa anafuata step zote na taratibu zote ambazo wasanii wengine huwa wanafuata, unafahamu eh? Kama nilikofahamu hizi mambo za kushirikishana sometimes waga wanalipana, unajua. So kama mimi na track yangu namfuata, let's say Meja Kunta, naambia bwana hapa hebu tafuta mistari uweke hapa tupate kuimba na vitu kama hizo, mimi nakuwa nampa share yake. Lakini wengine nakuwa kishikaji kishikaji, lakini wengine wanakuwa wanalipana. So hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. When it's come to work, ikija kwenye masuala mazima ya kazi, wanalipana na wanakuwa kama hawajuani. So hicho ni kitu ambacho kimewaacha watu midomo wazi. Tunasema hii inakuwaje mtu ambaye umembebea mimba, umemzalia na upo kwenye mahusiano naye, lakini still bado unamlipa? I say watu wameongea sana. Hiyo ndio story ambayo sasa hivi inazungumziwa, kila mtu ana imagine, jamani Diamond ni mtu ambaye ana roho gani? Watu wanasema jamani Tanasha umevumilia mengi sana wewe mwanamke, hapana. Hakuna mtu ambaye anaweza akavumilia kama wewe. Yaani ukae nyumba moja na mtu, mtoto umzalie, right? Kila kitu umfanyie, lakini bado kwenye masuala yako ambayo sisi wengine tulihisi labda tu anakusapoti ama anakupush kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kumbe ulikuwa unamlipa. I say yes, hiyo ndio story ambayo imeleta sana sitofahamu, lakini zaidi imeleta mjadala sana kwenye social media mbalimbali, ikiwa watu wanaongea, lakini wengine wanamwangalia Diamond kwa jicho jingine. Wengine wanasema I say huyu bwana ni vipi, mbona kama anaonea sana wanawake? Ukifananisha na kwamba Diamond anakuwa mara nyingi sana anakuwa anakataa kutoa child support. Yes, right, tunafahamu hiyo. Alisha kupelekwa mahakamani, anazungumziwa sana. Zari naye alishawahi kuongea hadharani kabisa kwamba huyo mtu sio na vitu kama hizo, lakini hili la Tanasha sasa limekuja kuwa kubwa zaidi kwamba kumbe hata kumsupport mwanamke ama kumsupport mtu wake karibu, kumbe anahitaji hela, right? Anakuwa anachaji hela ile za support na vitu kama hizo. Yes, so hizo ndio story ambazo kwa sasa zina trend na story ambayo kwa sasa inaongelewa sana kwenye media mbalimbali. Watu wengine wanamwangalia Zuchu, wanaambia ndugu yangu, nadhani unasikia haya yanayoongelewa, nadhani unaona, na kama ambavyo tunafahamu yule ndio mtu ambaye amesainiwa chini ya WCB kwa sasa, lakini pia Diamond anampush sana. Watu tunasema jamani, mwisho wa siku asije tena Zuchu akasema alikuwa anatoa hela. Watu ndicho ambacho tunasubiri kusikia kutokana na story ambazo zinaendelea kupigwa sasa hivi kuhusiana na Diamond Platnumz. So watu sasa hivi wapo pande mbili. Kuna watu ambao wanasema bwana Tanasha anachukulia mahusiano ambayo alikuwa nayo kwa Diamond kama vile kitega uchumi, unafahamu, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia kila interview ambayo Tanasha anakuwa anafanya, 90% ya hizo interview lazima atazungumzia kuhusiana na masuala mazima ya Diamond, mahusiano yake, jinsi gani ambavyo alikuwa naye, right? So watu wanasema bwana Tanasha anafika mbali zaidi, design kama anamchafua Diamond, na kama ambavyo tunafahamu this time Diamond amekuwa ni msanii mkubwa sana tu mara baada ya kutajwa na Billboard, amezidi kuongezeka umaarufu, lakini Tanasha naye anaongeza speed ya kumuongelea, anaongeza speed ya kumchafua. So watu wanaongea hivyo, lakini pia wengine wanasema it's a very good thing, anaongea kile ambacho amekiona ama kile ambacho amekipitia alipokuwa na Diamond Platnumz.
Alipokuwa karibu naye na yale mambo ambayo alikuwa anayapitia. Watu wanaenda mbali, wanasema jamani, alikuwa anafanyiwa unyanyasaji, alikuwa anafanyiwa humiliation, yes, alikuwa anafanyiwa abuse na vitu kama hizo. Yes, so hizo ndio story ambazo zinazungumziwa kwa sasa. Mimi sielewi kama ni kweli alikuwa anafanyiwa abuse, kwa hiyo anasema, ama tu na yeye anatafuta airtime, anatafuta promo, kwa sababu Diamond sasa hivi naye ameshakuwa ni mtu mkubwa zaidi. Right, yes. So hiyo ndio story ambayo sasa hivi ina trend, na mimi nikaona basi itakuwa sio kesi kama nikakusogezea, ukapata kuelewa nini ambacho kinatokea. As you already know, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kama una subscribe. Ciao.
Channel inayokusogezea habari mbalimbali, na ningependa nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, itatokea kengele, gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari mpya. Asante.